Jiji la Arusha linaingia tena katika historia ambapo siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 kituo cha utafiti na uendelezaji wa mboga mboga duniani World Vegetable Center watazindua benki kubwa zaidi na ya kisasa ya mbegu katika bara la Afrika. Akizungumza kuelekea uzinduzi huo, mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Gabriel Rugalema ameelezea umuhimu wa benki hiyo ya mbegu.
Sasa benki ya mbegu kazi yake kubwa kwanza ni kutunza mbegu kwa ajili ya matumizi ya kisayansi, lakini vile vile ni mbegu kwa ajili ya historia, kwamba mbegu zitakaa kwa miaka 99. Tunataka na vizazi vijavyo vione mchicha wa zamani ulikuwa unafananaje, kwa sababu labda mchicha wao utakuwa tofauti. Nyanya ya zamani ilikuwa inafananaje, kwa sababu labda nyanya ya wakati huo itakuwa tofauti. Kwa hiyo benki hii itajikita kwenye mazao ya mboga mboga, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa la shirika letu, lakini hatutaacha vile vile kutunza mazao mengine ambao hasa ni mazao ya kimkakati. Tunategemea kwamba miaka ijayo tutajenga gene bank nyingine, tumeacha nafasi, lakini ukiangalia historia ya hii benki ya mbegu ambayo naita kwa Kiingereza gene bank, imetengenezwa kwa awamu sasa, hii ni ya tatu. Itaweza kutunza mbegu kwa miaka 99 bila mbegu kuharibika. Unaweza ukarudisha shambani ikaota. Sasa hizi tulionayo mbegu iliyoingia zamani sana, iliingia mwaka 97, lakini bado inaota. Kwa hiyo mimi nawakaribisha Watanzania walioko kwenye tasnia ya kilimo, walioko nje ya kilimo, waje washuhudie. Hili ni tukio la kihistoria. Sio kila siku au kila wiki au hata kila mwaka unafungua benki ya mbegu. Benki za pesa ziko nyingi, lakini benki za mbegu zinahesabiwa duniani. Kwa hiyo waje waone hili tukio la kihistoria, waitumie kujifunza utunzaji wa mbegu ni nini, sababu gani na kuna umuhimu gani.
Naye mtaalamu wa mbegu kutoka kituoni hapo Dr. Abdul Shango ameelezea majukumu ya benki hiyo kubwa.
Hapa katika benki yetu, majukumu yetu makuu ni kukusanya vinasaba vya mbegu za mboga za jamii mbalimbali na aina mbalimbali za mboga. Lakini pia baada ya ukusanyaji tunafanya kuhifadhi, lakini pia katika mchakato wa kuhifadhi tunazizalisha kupata mbegu ya kutosha kuweza kuhifadhika katika benki, lakini pia yenye ubora ambao unafaa kutumika na watumiaji mbalimbali wakiwemo watafiti na watu mbalimbali kama wakulima na kadhalika. Lakini pia shughuli zetu zingine ni kusambaza hizi mbegu. Kwa hiyo hizi mbegu zinapohifadhiwa katika benki, tuna jukumu kubwa la kusambaza, na katika maeneo tunayosambaza ni kwa wakulima mbalimbali Afrika, lakini na duniani kote. Lakini pia tunasambaza kwa watafiti mbalimbali. Watafiti wamegawanyika sehemu mbili. Moja ni watafiti wakiwemo wanafunzi ambao wanataka kutafiti aina za mbegu tulizonazo, lakini pia na kuzichakata kuona ni vinasaba gani vinaweza kutumika ambavyo vinaweza kuongeza ubora katika mbegu ambazo wakulima wamekuwa wakizalisha kwa miaka mingi. Tunafahamu katika kipindi cha sasa hivi kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanafunzi huwa wanafanya utafiti kuangalia kama hizi aina tulizonazo zina uwezo wa kustahimili visumbufu lakini na hali za mabadiliko ya kimazingira. Lakini pia tunasambaza hizi mbegu kwa makampuni mbalimbali ya mbegu, na yamekuwa yakipata mbegu mama kutoka kwetu ambayo wanaweza kuendeleza katika utafiti mbalimbali na kuzalisha mbegu zingine bora zaidi. Lakini pia tunasambaza kwa taasisi za utafiti ikiwemo taasisi kama TARI hapa Tanzania, lakini na taasisi zingine za utafiti katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Pia tumekuwa tukisaidia katika shughuli mbalimbali za kuwafikia wanafunzi ama shule kwa ajili ya kuwezesha kupata lishe bora katika mashule yao. Kwa hivyo tumekuwa tukisapoti kwa kuwapelekea mbegu, lakini pia kuwapa mafunzo ya uzalishaji wa zile mbegu bora na kuanzisha bustani zao wenyewe zitakazowawezesha kupata mbegu bora, lakini pia mboga ambazo wanaweza kuzitumia na kula katika milo yao pale mashuleni.
Utafutaji wa mbegu bora kwa ajili ya kunufaisha wakulima ni moja ya jukumu la kituo hicho.
Tunaposema kwamba tunatafuta mbegu bora, tunaangalia vile vigezo vya mbegu bora. Kwanza uzaaji, tupate mbegu ambayo inazaa kwa wingi, ambayo hata mkulima akiilima inampa tija. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, katika mchicha tunaangalia Mbegu ambayo ina uhimili hasa kwa wadudu. Kuna mdudu ambaye kama ni thrips amekuwa ni mharibifu sana katika mchicha huu, hasa majani yake inasababisha majani yanaathirika kwa haraka, ambayo kama mkulima hawezi kuuza majani katika kiwango kile ambacho kinakuwa kinastahili. Kwa hiyo uhimili katika magonjwa, uhimili uzaaji wa kutosha ambao utampa mkulima tija ni vitu ambavyo tunaviangalia. Na pia uotaji wa mbegu yenyewe, kwamba wakulima pia wamekuwa wakipata changamoto, baadhi ya mbegu wanazonunua zinakuwa hazina uotaji mzuri. Kwa sisi pia kazi yetu ni kuhakikisha tunatoa mbegu ambazo zina kiwango kizuri cha uotaji na hazimletei hasara mkulima.
Kituo hicho pia kimekuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani.
Ile Arusha kujulikana. Kila mtu ambaye anajua hiki kituo anaijua Arusha. Kwa hiyo tunaongeza sana katika kutangaza Arusha, tunaongeza sana katika kuvuta wale wanaotaka kuja Arusha na Tanzania. Mwaka jana tu tumekuwa na watu wa nje zaidi ya 200 waliokuja hapa, wamelala mahotelini, wamenunua vitu, wamelipia mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunachangia katika uchumi kwanza wa Arusha na pili wa Tanzania nzima. La tatu ni maendelezo ya kilimo. Hii wilaya ya Meru hapa tulipo na mkoa wa Arusha kwa ujumla zinajulikana kama mikoa ya mboga mboga, si ndio? Kwa hiyo uwekezaji wa kituo chetu hapa huwezi kuweka mbali, kwa sababu ukiangalia zao tu la nyanya, kati ya nyanya mbili zilizoko Arusha na Tanzania, nyanya moja ilizalishwa hapa. Kwa hiyo 50% ya nyanya zote zinazolimwa Tanzania, mbegu mama ilitoka hapa. Ukiangalia ngogwe, African eggplant, karibu zote zinazolimwa, iwe nyeupe, iwe nyekundu, iwe nini, ilizalishwa hapa. Utafiti ulifanyika hapa na ikazalishwa hapa. Sasa tunapoona inazalishwa, inauzwa, watu wanapata pesa, wanapeleka watoto shule, wanakidhi mahitaji mbalimbali, tunafurahi. Kwa hiyo huo ndio mchango wa kituo hiki katika nchi yetu na katika mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Gerald Geoffrey Mweli.